Kwanza niseme hivi, wana Bagamoyo wote, wa Tanzania wote, kesho tuna jambo letu hapa kwenye Taasisi ya Sanaa na Utamaduni Bagamoyo. Tamasha letu la kimataifa la sanaa na utamaduni la 42 linazinduliwa kesho. Hili ni tamasha la siku tatu, kuanzia kesho tarehe 26, siku ya tarehe 27 Ijumaa, na kilele itakuwa tarehe 28 Jumamosi. Kwa hiyo hapa kama ilivyokuwa ada, tutakuwa na sanaa zote kuanzia muziki, ngoma zetu za asili, ngoma za ubunifu, sarakasi, maigizo, vichekesho na sanaa zingine zote mnazozifahamu. Hili tamasha kama lilivyojipambanua ni la kimataifa. Pia tutakuwa na wasanii kutoka nchi mbalimbali, kutoka South Africa, Afrika ya Kusini kule, kutoka Zambia, kutoka Burundi, Kenya, Uganda, Canada na nchi zingine. Kwa hiyo niwaombe kila mtu ajipange kuja kesho kwenye tamasha letu. Tutaanza jioni saa 2, saa 1 shughuli itaanza hapa na itakwenda mpaka usiku wa manane, ili kila Mtanzania anayetaka kuburudika aje aburudike. Lakini pia kutakuwa na maonyesho ya vifaa vya utamaduni ambavyo vitakuwa vingine vinauzwa. Kwa hiyo ukitaka kumnunulia zawadi mtu yoyote itapatikana hapa. Kutakuwa na vinywaji, kutakuwa na vyakula na burudani ya kila aina. Kwa hiyo hili ni tamasha ambalo kwa kweli lengo lake kubwa ni kutoa burudani kwa Watanzania na ili waweze kuona hasa urithi wetu tuliokuwa nao nchini. Tunategemea mgeni rasmi atakuwa ni waziri wetu wa Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, Mheshimiwa Dr. Damas Ndumbaro kesho. Lakini siku ya kilele tarehe 28 tunategemea kwenye hafla hiyo atakayekuja kutufungia ni naibu waziri mkuu wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Doto Biteko atakuwepo kuja kuhitimisha tamasha letu hili adhimu. Kwa hiyo Watanzania wote kwa kweli tujipange, mishale yote kama nilivyokuwa nasema, yote kuanzia kesho inaelekea Bagamoyo, njia yote ni Bagamoyo. Usafiri upo kutoka Dar es Salaam na viunga vingine vya Bagamoyo, lakini pia hata mikoa ya jirani mnakaribishwa sana mje kwenye mji wetu wa Bagamoyo, mji wa kihistoria, mji wa utalii. Utaona maonyesho, lakini pia utapata kujifunza nchi yetu, historia ya nchi yetu, tumetoka wapi, na historia inaanzia hapa hapa kwenye mji wetu wa Bagamoyo. Kwa hiyo karibuni sana, tubwage moyo.
Ujue nini? Kuna stori mpya mjini. Iko hivi. Juzi Musa kaweka kachota. Joni naye juzi kati kaweka kachota. Halima naye nimeambiwa jana tu kaweka kachota. Hata huyo jirani yako huyo naye kaweka kachota. Kila mtu anaweka na kuchota. Unangoja nini? Ndiyo, habari ya mjini ni Chota Mapene. Kila mtu anashiriki kwa buku na anachota mapene. Kushiriki ni rahisi sana. Cha kufanya kama wewe ni mtumiaji wa Tigo Pesa, M-Pesa, T-Pesa, Halo Pesa, Z Pesa pamoja na Airtel Money, ingia kwenye menyu yako ya malipo, andika namba ya kampuni 553111, kumbukumbu namba ni 255, au andika neno Global, weka kiasi ambacho ni shilingi 1000, weka namba yako ya siri, thibitisha na uweze kuchota mapene pamoja na zawadi. Hii ndiyo Chota Mapene. Kushiriki ni kuanzia umri wa miaka 18 au zaidi. Vigezo na masharti kuzingatiwa.